Naam, asante sana mwenzangu Lofty Matambo Kolo upande mwingine wa studio. Kwa hivi sasa nakuja moja kwa moja kutoka eneo la Banana. Hapa ni maeneo ya kuegesha magari, eneo la Banana, eneo bunge la Kiambaa. Na kama ulivyosema ni kwamba baadhi ya wenyeji katika eneo bunge hili wanaweza kumkumbuka mbunge wao kwa jitihada za kuleta amani, kueneza amani, kuhubiri amani katika maeneo mbalimbali nchini. Kumbuka kwamba alikuwa mwenyekiti wa ile kamati ya usalama katika bunge la kitaifa, na vile vile pia tumeweza kupata taarifa za rambirambi kupitia spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ambaye ameweza kumkumbuka Paul Koinange kama mbunge aliweza kujitolea kuhakikisha kwamba usalama umeenea katika maeneo mbalimbali, na mara ya mwisho kuonekana ama kutengamana na wenyeji wa eneo hili na vile vile pia kuonekana eneo hili nilikuwa wiki 4 zilizopita, na alikuwa katika mkutano vile vile wa kueneza amani katika eneo hili la Kiambaa, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Ni swala la kusikitisha kwamba ameweza kufariki kwa kutokana na ile shida ya kupumua baada ya maradhi ya COVID, na vile vile pia kaunti ya Kiambu inaomboleza kupoteza mbunge wa pili chini ya miezi miwili. Kumbuka kwamba miezi miwili tu iliyopita tuliweza kumpoteza mbunge wa Juja Francis Waititu. Na hivi sasa naweza kama utanikubalisha Lofty, nitazungumza na wawili watatu waweze kutueleza wanaweza mkumbuka mbunge wao kivipi. Labda tueleze kwa majina yako, unaitwa nani, na kama wewe mwenyewe unaweza mkumbuka mbunge wako kivipi?
Si ni MP wetu, namkumbuka vizuri sana. Lakini hajafanya vizuri ni kutoka kwa shimo.
Ni masuala gani ambayo unaweza kumbuka amekufanyia ama amewafanyia wenyeji hapa?
Kutujengea shade peke yake. Na kutupea maroon, hakuna kitu ingine. Alikuanga sawa.
Okay, asante sana. Unaweza tazungumza na mwingine hapa, tutueleza kwa majina yako, tueleze unaweza kumbuka mbunge wako Paul Koinange na masuala gani ambayo ameweza kuwasaidia.
Mimi kwanza, kitu ya kwanza, mimi hata simjui, mimi hata sijaimuona. Mimi naishi huku lakini sijaimuona macho yangu. Nasikia Paul Koinange, Paul Koinange, lakini sijaimuona mahali popote. Yeah.
Na inasemekana kwamba alisaidia sana wa masuala ya usalama. We kama mwendeshaji bodaboda na masuala ya usalama, je, unaweza sema masuala ya usalama yamekuwaje katika eneo bunge hili la Kiambaa?
Hivi niseme sisi kama sisi watu wa boda boda, ndio kwanza hao makalao ni ngumu sana kutuhalasi. Kushikwa shikwa tushikwe. Sasa hiyo maybe sasa maybe mimi niseme hiyo ndio kitu ya maana nitasema.
Lakini security iko.
Iko sawa.
Na labda unaweza tuongezea, labda njoo tu hivi, njoo tu hivi, unaweza ulikuwa unasema vipi?
Niko hapa kwa Duthi. Niambie hizo maswali zote unataka aje na nani?
Ulikuwa unasema mambo ya masuala ya usalama.
Usalama iko fiti lakini anakimbiza vijana hapa. Tunapigwa usiku kabla hata masaa ya kafu haijafika. Lakini hiyo ni security hatukatai, lakini akanye makarau kutuharass kila siku hiyo tu.
Lakini kwa pole pole kwanza tumempoteza mbunge mwenyewe.
Kwa usalama iko sawa.
Kwa hivyo tutaomba kwamba labda ni serikali yenyewe, serikali kuu ambayo itaweza kuingilia swala hili. Naweza zungumza na mwingine hapa dakika moja, tueleze kwa majina yako, utamkumbuka vipi mbunge wako Paul Koinange
Yeah. Oya, mi naitwa Michael. Mi naweza mkumbuka tu security, yani hatuko tunasumbuliwa sana na makarao. Hiyo kitu no, tunaweza mkumbuka nayo. Cause kwa kututetea kawa kwa makarao ukishikwa, yeye ndo alikuwa anatutoa mostly. Hiyo tu ndo naweza mkumbuka nayo.
na masuala ya elimu?
Maelimu mashule ametengeneza kwa mashule hapo tunaweza nini kumpea nini thumbs up.
Asante sana Lofty. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wenyeji hapa wa eneo bunge hili la Kiambaa, katika eneo la kuegesha magari la Banana. Na kama ulivyosikiza wenyeji haswa, kitu cha mno ambacho wanaweza mkumbuka mbunge wao ni kuhusiana na swala la usalama. Kumbuka kwamba akiwa kama mwenyekiti wa hiyo kamati ambayo ni ya usalama katika bunge la kitaifa, walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja na Waziri Fred Matiang'i na vile vile pia Rais Uhuru Kenyatta, ikizingatiwa kwamba ndiye amri jeshi wa taifa hili la Kenya. Na kwa hivyo kwa hivi sasa nimeweza kupata taarifa kwamba familia wataweza kufika katika chumba cha Kuhifadhi maiti cha Lee, vile vile alafu waweze kurudi nyumbani. Kuna baadhi ya wabunge ambao wameweza kusema kwamba wataweza kupatana na familia nyumbani kwake hapa eneo la Kiambaa, na kwa hivyo tutaweza kutembelea tu nyumbani kwake tujue ni baadhi ya viongozi wagani ambao wameweza kutengamana na familia ili kuwapa pole zao kufuatia kuondokewa kwa mpendwa wao ambaye ni mbunge wa Kiambaa, Paul Koinange. Nakumbuka kwamba Paul Koinange alichaguliwa kwa mara ya kwanza bunge la 12 mwaka wa 2017 Agosti, na kwa hivyo hakuweza kumaliza awamu yake ama awamu yake ya kama mbunge wa eneo hili la Kiambaa. Lofty.
Chris, kwa kifupi kabisa kabla nikuachilie, kifo cha Paul Koinange kimetia hofu miongoni mwa Wakenya ikizingatiwa kwamba kumekuwa na tetesi kwamba kuna wabunge wengi na viongozi wanaugua virusi vya COVID-19 haswa katika mlipuko huu wa tatu. Je, taarifa hizi ziko namna gani na hofu inafaa kuwa miongoni mwa Wakenya ama iwe namna gani wakati huu?
Na taarifa hizi ni za kweli, ikifuatiliwa kwamba maswala ama taarifa ambayo iliweza kutolewa na baadhi ya wabunge hapo jana. Kumbuka kwamba bunge la kitaifa na bunge la seneti ulikuwa linajadili ile swala la kugeuza kalenda yao ili waweze kuchukua likizo kama walivyoagizwa na Rais Uhuru Kenyatta, na tayari washachukua likizo hilo ili kuweza kufuatilia masharti ambayo yameweza kutolewa na Wizara ya Afya ili kuambukana ama kuepukana na mkurupuko huu wa maradhi ya COVID. Na kama ulivyosema ni kwamba bunge la 12 limeweza kuwapoteza wabunge angalau wanne hivi kupitia COVID, na kwa hivyo ni swala ambalo wengi bado wanaendelea kuuliza, je, kama basi ni wabunge, je, wananchi wa kawaida ambao basi hawezi labda pata zile sanitizer, wengine barakoa hawezi pata, na ndivyo ni shinikizo pia kwa serikali kuhakikisha kwamba labda maeneo ambayo wenyeji ama Wakenya hawezi pata maji, barakoa, waweze kufanya hima ili wenyeji kama hao waweze kusaidiwa na barakoa na maji vile vile ili waweze kuepukana na maradhi haya ya COVID-19. Lofty.
Shukran sana. Ni mwenzangu Chris Thairu yuko Banana, Kiambaa.